Kuna mtu akiuza ubwabwa anaona noma, bora uuze ubwabwa kuliko kuuza mwili wako.
Mrajisi wa jumuiya zisizo za kiserikali NGOs Ahmed Khalid Abdullah amesema ni vyema kwa wajasiriamali kupata elimu sahihi ya kibiashara ambayo itawawezesha kufanya utafiti wa kujiongeza uwezo wa kupambana na ushindani wa kibiashara. Akifungua kongamano la kwanza la wajasiriamali ambalo limeandaliwa na Warrior Women Foundation, amesema elimu hiyo wataipata itaongeza kiwango cha utengenezaji wa bidhaa bora na kupata soko la uhakika.
Tunapozungumzia ujasiriamali, maana yake tunataka tuangalie mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, kuwa na elimu sahihi ya kibiashara, elimu ambayo mtajua, mtafahamu competitors, kwa maana ushindani ukoje katika masuala ya ujasiriamali, kufahamu wenzetu wanafanya vipi katika uzalishaji wa products zao, quality ya products zao, na ni vipi customers wao wananufaika kutokana na uzalishaji wao. Kwa maana hiyo, swala zima la kuconduct little bit of research liwepo, tufanye utafiti kidogo, tufahamu kipi tukikifanya kitafanikiwa vizuri na ushindani ukoje. Kama hatutaweza kuweka nguvu katika kupambana na washindani, manake tutabakia kuwa na products ambazo hazina ushindani na hatimaye hatuweza kuziuza sokoni.
Akitoa shukrani kwa jumuiya hiyo kwa kuandaa kongamano hilo, amewataka vijana kutumia fursa zilizopo nchini pamoja na kuibua mbinu za kuendeleza uchumi wa bluu ili kutengeneza ajira za kudumu.
Lazima tufahamu vipaumbele vilivyopo katika serikali. Tuna swala zima pia la uchumi wa bluu. Ni vipi vijana, ni vipi wajasiriamali wanaweza kuitumia fursa hiyo ya uchumi wa bluu na wao kujiingiza kuweza kutumia nafasi hiyo kwa kuzalisha mali na kuweza kujipatia kipato. Lakini fahamu kwamba ipo Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Wizara hii ni ya vijana pia. Wizara hii ina fursa mbalimbali pia, lakini pia mna mabaraza ya vijana ya kila wilaya. Fanyeni kazi, tujitahidi. Serikali inakuungeni mkono. Nawashukuru sana kwa umoja wenu na mshikamano. Sote tutumie fursa hii vizuri, na imani tunaweza kuwakomboa vijana wengi katika tatizo la ajira.
Akitoa maelezo ya jumuiya ya Warrior Women Foundation, mkurugenzi wa jumuiya hiyo Sabra Issa Machano amesema atachukua hatua ya kuendeleza na kushirikiana na taasisi mbalimbali sambamba na kusimamia juhudi za wajasiriamali kuweza kufikia malengo waliojiwekea.
Kwa nini tuko hapa? Ni kwa sababu nimeona ni wazo zuri kabisa kukutana na wale watu ambao taasisi yetu inaelekea kuwagusa, kuwasikiliza kama wadau, nini wanahitaji, nini wanafanya, nini wanakwama, vipi wanafanya. Kwa sababu tofauti iko hivi, mimi kama mkurugenzi, mimi naweza pengine kupata watu, mimi nina access yangu kama mimi, lakini na timu yangu nzima. Lakini kuna wajasiriamali ambao na kila mmoja na shughuli yake kama yeye. Kuna taasisi ambazo zimeshajumuisha tayari zinafanya kazi nzuri. Hatufanyi kazi mpya. Kwa hiyo lengo langu mimi kubwa kuwajumuisha, tupate mwendo wa pamoja, ndio hiyo tukasema tunaichonga barabara, tunatengeneza njia kwa wajasiriamali wa Zanzibar. Tunafanya nini? Tunapita vipi? Tunakwama vipi? Je, swala ni masoko? Swala ni mtaji? Swala ni elimu? Kwa sababu kama ni mtaji, kwa nini zikitolewa fedha katika serikali, mfano SMIDA, wajasiriamali hawaendi kuchukua? Kwa nini mabenki yanatoa mikopo nafuu, wajasiriamali hamwendi? Kama suala ni elimu, kwa nini kunatolewa mafunzo mengi hatusogei mbele? Kama suala ni masoko, mbona Tanzania bara kuna watu wengi hatupeleki bidhaa zetu? Au kwa nini bidhaa zetu hazikubaliki humu ndani? Kwa hiyo kila ninapokaa tukaangalia kwa taasisi yetu nini tufanye, Changamoto likaja, tunaanza na lipi ambalo ni la muhimu kwa wale wadau wetu ambao ni wajasiriamali.
Wakitoa ushauri kwa wajasiriamali hao, mbunifu wa mitindo kutoka Dar es Salaam Martin Kadinga na MC maarufu Swaleh Jumanne Dr. Kumbuka Aisha Mashauzi wamewataka wajasiriamali kuondoa uoga na kuwa tayari katika shughuli zao za ujasiriamali ili waweze kusonga mbele.
Lakini haya yote hawezi kufanyika bila wewe mwenyewe kuwa na utayari na nia, dhamira yako ni nini? Kuna watu mimi nimewazoea watu wengi sana, ni hata mimi hiki Sabra ambacho leo umekifanya mimi sijawahi kufanyaga kiukubwa, ila huwaga nazungumzaga na watu. Mwingine anakuja anakuuliza, kumbuka ulifikaje hapo, nini na nini kilikufanya ufikishe hapo. Lakini laiti mtu ukimwambia kwamba nimefika hapa kwa hiki, anachukulia poa sana. Watu wengi wamezoea kwamba huwezi kuwa mjasiriamali au mfanyabiashara mkubwa mpaka uwe na milioni 30, milioni 50, milioni 100. Unaona vizuri. Lakini hii ni uongo ndugu zangu.
Nani yupo kama wewe? Nani yupo kama wewe? Wewe unafanana na nani? Huo ni mtaji wako wa kwanza. Yaani the fact unasimama unajitazama kwenye kioo unajiona uko unique. Mungu amekubariki hekima na busara ya kuweza kujiona tofauti. Kwa utofauti wako ambao uko nao unatakiwa kufanya uweze kujipatia pesa.
Nataka niwaambie wasichana ambao mnakaribia kwenda kuolewa, mkifika kwenye ndoa zenu, kuweni wapole mnapoongea na waume zenu ili wawape ruhusa kwa ajili ya kufanya biashara ama kufanya kazi. Taifa linahitaji vijana kwa sababu vijana ndo nguvu kazi ya taifa, si ndio eh? Sasa nyinyi wasichana ambao hamjaolewa, kuweni wapole mnapomwelezea mume wako. Mwingine anaweza kusema mimi ndo nataka niende zangu kwa MD Sabra Machano, ukashasema tujitume tu. Utamkosesha fadhila zake, lakini pia utafanya achukiwe na mume wako kwa sababu wewe ndo umeshindwa kuipresent kile kitu ambacho unatakiwa kukifanya.
Kanuni yetu na kaida na jinsi tulivyofundishwa sisi kutokuwa na roho mbaya, na ndio utaratibu wa kufanikiwa. Ili mtu uweze kufanikiwa lazima usiwe na roho mbaya. Utaratibu ulivyokuja, hata ukitizama falsafa ya dua inavyokuwa, dua zote zinaanza na umoja. Allahumma rabbana. Tunafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo ukimwombea mwenzako kheri, malaika huwa wanamwambia Allah, ya Rabbi, muanze yeye kumpa hiyo kheri. Na pia ukimwombea mwenzako shari, malaika wanamwambia Allah kwamba ya Rabbi, anza kumpa yeye shari hiyo. Kwa hiyo haina haja ya kuombeana shari zaidi ya kuombeana kheri, kwa maana ya kwamba yoyote mwenye dhamira ya kweli hawezi kushindwa na hawezi kukata tamaa.
Wakitoa changamoto zao, wajasiriamali kutoka jumuiya mbalimbali wamesema ukosefu wa elimu ya uzalishaji wa bidhaa wanazozitengeneza zinapelekea bidhaa zao kutokuwa na ubora wa kuwajengea uwezo wa kupata soko la uhakika, sambamba na kuziomba benki na mashirika mbalimbali kuondoa masharti magumu wakati wa kuchukua mkopo ambao utawapatia mtaji na kuwawezesha kuendeleza biashara zao.
Hata hao wanaokopesha waangalie ili kuto kuwaumiza wamama ambao wanachukua pesa, pengine anataka kununua hereni za dhahabu, anataka kwenda kwenye harusi, anataka kufanyia mambo mengine tofauti na ule ujasiriamali. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwa namna tofauti Zanzibar.
Wafanya biashara wakubwa wanasubutu kuweka makongamano mbalimbali ya kutuwezesha sisi wajasiriamali wadogo wadogo kutusaidia ili tufike katika malengo ambayo wao wamefikia, ila sisi hatusaidiani.
Lini Zanzibar tutapata platform ambayo wajasiriamali wote tunaweza kukaa pamoja?
La mtaji kweli limekuwa ni kigezo kikubwa sana, na elimu kuhusiana na matumizi mazuri ya kimtandao. Ushauri wangu, ningependa kuwaasa vijana wenzangu ambao wanajiajiri au ni wajasiriamali wadogo wadogo kujaribu kuwafuata watu ambao tayari wameshapiga hatua za kimaendeleo katika swala la uwekezaji.
Fursa zipo, lakini tunajizibia riski wenyewe. Kivipi?
Ahlam amefanya jambo fulani, nitamtilia chuki ili asifike mbele. And hichi ndio kitu ambacho kinaharibu.
Kwa sababu watu wanasema kujuana. Jamaa nashangaa sana, mimi natenda wema nalipwa ubaya, nimegeuzwa mshumaa tena nawaka huku nateketea. Toba kweli bania ni mbaya.
Kongamano hilo lililoandaliwa na Warrior Women Foundation lina lengo la kukusanya mawazo ya pamoja na kutathmini jinsi ya kutatua changamoto ili kuweza kusonga mbele kuendeleza shughuli za ujasiriamali. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.